Musa Ramadhan Sima, mbunge wa jimbo la Singida mjini. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kukuza utalii wetu nchini. Na mahakika utalii ndio rasilimali pekee ambayo sisi tunaitegemea kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Ameenda Marekani kuzindua Royal Tour. Hili ni jambo jema sana. Tuchukue fursa hii kumpongeza, ni fahari ya Watanzania. Na Royal Tour kuzinduliwa Marekani, maana yake ni kutangaza utalii wetu dunia nzima. Na Royal Tour inapotoka kule, maana atakuja tena Tanzania, tutaendelea kutangaza utalii, na utalii unaongeza kipato kikubwa sana katika bajeti ya serikali. Nimshukuru na niendelee kumpongeza, na ni jambo kubwa sana leo Watanzania tunafarijika, na tuendelee kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukitoka kwenye Royal Tour tutaingia kwenye rasilimali nyingine. Na Waziri wa Mali Asili na Utalii anapaswa kuweka mikakati ya utekelezaji wa Royal Tour. Moja ya mkakati ambao anatakiwa kuweka ni kulishirikisha bunge. Bunge sisi ndio tunawakilisha Watanzania. Lazima aje aeleze malengo ya Royal Tour, faida za Royal Tour, lakini changamoto ambazo tutakutana nazo huko mbele. Msingi ukitoka hapa bungeni kwa wananchi, maana yake utekelezaji wake unakuwa mwepesi. Lakini jambo jingine, lazima maeneo yote ambayo yametajwa kwenye Royal Tour, waziri anapaswa kwenda kuhakikisha wanatoa elimu, kama serikali kutoa elimu ili maeneo haya yaliyotajwa ambayo yametajwa kwenye Royal Tour yaweze kusimamiwa vizuri. Na kama haitoshi, waziri ama serikali ina wajibu sasa wa kufanya projection, kuona faida kubwa itakayotokana na Royal Tour, iwe endelevu, lisiwe jambo ambalo limefanywa leo na Mheshimiwa Rais alafu baada ya muda likawa limeisha. Liwe endelevu, awepo asiwepo, lakini tumeanzisha msingi huu kupitia kwa Mama Samia, uwe endelevu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Naam.